Okay, naitwa Kaugacomedian, au sio bwana? Hichi ni kipindi chako ambacho kinaitwa Headlines za Bongo, au sio bwana? Utakuwa na mimi Kaugacomedian mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Leo tunakwenda kuiangalia nyimbo ya bwana Nasibu Diamond Platnumz ambayo inaitwa Sona. Okay, hii nyimbo ambayo imeleta utata utata fulani hivi. Unajua kuna viunyama fulani ambavyo vinavyosemekana kwenye nyimbo waga vinaleta mambo ya utata kidogo. Kwa mfano kama pale anakwambia usinipe kwenye kitanda, nipe kwenye kiti. Okay, leo tutakwenda kujua maana ya halisi ya hiyo neno. Twende tukaiona hiyo nyimbo ya bwana Nasibu Diamond Platnumz anakwambia Sona. Okay, twende tukaione, tukirudi tutakuonesha kwamba alikuwa anamaanisha nini bwana Diamond Platnumz, okay?
Usinipe kitandani leo, nipe kwa sofa.
Okay, nahisi umeiona nyimbo yako ya bwana Nasibu Diamond Platnumz anakwambia usinipe kitandani, nipe kwenye kiti. Yeah. Maana halisi ya hiyo neno. Huenda mimi wakati tulipokuwa na shoot pale ile video ya Sona, nilikuwa pembeni yake bwana Nasibu Diamond Platnumz, nikamwambia hivi, brother, kwa sababu gani umeimba hicho kipande? Akasema kwamba kuna vitu vingi vya kupeana, huenda labda ni sukari, huenda labda ni kikombe cha maji ya kunywa alikuwa ananipa mtoto mzuri, au sio bwana? Na inasemekana ni ukweli kwamba Diamond alikuwa anamuomba mtoto maji ya kunywa. Kwa hiyo ile neno akamwambia usinipe kwenye kochi kwa sababu anaogopa atamwaga maji katika kitanda, ndio maana akamwambia nipe kwenye kiti. Okay. Leo tumeongelea nyimbo ya bwana Nasibu Diamond Platnumz. Nahisi umeelewa maana ya halisi ya hiyo neno usinipe kwenye kitanda, nipe kwenye kiti leo. Au sio bwana? Hichi ni kipindi chako cha Headline, usikose kunisubscribe hapo chini na kugonga link, au sio?